Ni jambo la kusikitisha kwamba sisi kama wazazi na wenye shule hii Ilala Islamic, kwa msiba huu ambao umetokea, shida hii ambayo imetokea ya bweni la shule kuungua, kitu kikubwa ambacho sisi kama viongozi wa dini tunaona kwamba atakalo Mwenyezi Mungu huwa kwamba huu ni mtihani ambao umetokea kwa shule hii, lakini mitihani hutokea kwa wanadamu. Tumeshuhudia watoto wetu, tumeelezwa wamefariki, lakini kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nashukuru kwamba tumefika hapa, tumeona ukubwa wa tatizo. Ni kweli tatizo ni kubwa, na tunaamini kwamba serikali italishughulikia. Tumeona ushirikiano wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, hata waziri alifika hapa. Kwa ni jambo ambalo limetufariji sana, na sisi kama viongozi wa dini tumekuja kuongea na wazazi, tumeongea na watoto kwamba jambo hili litazamwe na lishughulikiwe ili lisijitokeze tena, kwamba wale ambao watoto waliofariki Mwenyezi Mungu tunaendelea kuwaombea, Mwenyezi Mungu awarehemu, na tunawaamini ni watoto ambao wadogo, Mwenyezi Mungu atawahifadhi peponi. Lakini mambo kama haya ni lazima yaangaliwe, kwamba tunachohitaji baada ya hapa ni kuona kwamba shule inaendelea baada ya kuboreshwa. Si lengo kwamba shule hii isiwepo tena, hapana. Shule itakuwepo na itaendelea, lakini ni lazima iboreshwe, ni lazima iboreshwe. Naamini nimeona hapa wataalam wamefika, wazima moto, TANESCO wamefika hapa. Baadaye watatueleza chanzo cha jambo hili ni nini hasa. Chanzo cha jambo hili ni nini hasa, lakini kubwa ni kuwapa subira wafiwa, kuwapa subira wazazi kwamba hii ni ajali kama ajali nyingine. Kuna wanaokufa baharini, wanaokufa kwa kuanguka na ndege, wanaokufa kwa gari, wanaokufa kwa kuliwa na wanyama, na hii ni ajali ambayo imetokea. Kwa hiyo wawe na subira kubwa, subira njema, na watoto wao watakutana nao peponi, watakutana nao peponi. Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi watoto wale na amewachukua. Lau Mwenyezi Mungu angetaka angeweza kuwachukua hata wote. Mwenyezi Mungu ana uwezo na haulizwi na wala